Ikiwa ni hivi karibuni tu mwezi huu mapema kabisa, rapper Rick Ross alifanya maonesho ya magari yake kifahari kwenye mfululizo wa miaka hii ya hivi karibuni ambavyo amekuwa akifanya na kuwa na mwitikio mkubwa sana. Bado amezidi kuonesha wazi kwamba ana mahaba na magari, yani huu ndio ulevi wake. Rapper huyu weekend iliyopita kwenye Insta story yake alionyesha gari lake jipya aina ya Rolls Royce. Hili ni Muscle Modified, yani gari ambalo limekuwa modified kwa maelekezo yake ama namna ambavyo alikuwa akihitaji liwe pimped. So ukilitazama lina muonekano tofauti sana, hasa upande wa rangi, lakini pia umbo lake kidogo. Ni gari jipya ambalo ameliingiza kwenye list ya magari yake zaidi ya 80 ambayo anamiliki, kama ambavyo alikwisha kutuaminisha toka mwanzo kwenye videos ambazo aliwahi kutuonesha hapo mwanzo na kudai kwamba licha kuwa na magari mengi lakini hakuwa hata na driving license, lakini alifanya kazi swala hilo na hata kupata leseni na kuanza kuendesha baadhi ya magari hayo. Sasa kwenye maisha yake ufahari ameliongeza gari hili na amedai kuwa kiasi cha fedha ambacho ameweza kuingia mfukoni kulinunua ni dola 800,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 2. Hakuna chapa yote ya magari ya kifahari ambayo rapper Rick Ross hana, yani chapa zote za magari ya bei mkasi anayamiliki. Na kuna video moja ambayo alishangazwa kuona kuwa kuna Black Cadillac ambalo alikuwa amelihifadhi sehemu na kulisahau kabisa. Ni gari jipya ambalo alinunua na kusahau kulitumia mpaka likaanza kupatwa na vumbi. So hii ni Rolls Royce, gari jipya ambalo ameamua kuliongeza kwenye garage yake. Hii hapa ni SnS Management.